Kulingana na baadhi ya Wakenya itasababisha ufujaji wa fedha. Maoni ya Wakenya kuhusu kubadili hazina ya NHIF kuwa bima ya kitaifa ya afya ya jamii SHIF, hata hivyo, bado yanaendelea kuwasilishwa. Akida Kasim anatathmini ya taarifa hii.
Ili kuhamasisha umma kuhusiana na mabadiliko ya bima ya afya, serikali imeweka kamati itakayoshughulikia mpito kuhakikisha kuna utoaji huduma inayofaa na kuandaa mwongozo na utaratibu wa utendaji kazi. Akizungumza katika kaunti ya Nakuru ambako walimwakilisha waziri wa afya Susan Nakhumicha kwenye kampeni ya kuhamasisha umma kuhusu mageuzi kwenye hazina ya NHIF. Daktari Ruth Masha, mkuu wa baraza la kudhibiti magonjwa ya kuambukizwa, anasema bima ya afya ya jamii ni mpango madhubuti utakaoleta manufaa kwa Wakenya wote.
Another area of concern was what are diseases that are excluded? Is everything included within this cover? So we've been able to provide the information, but also take some of the questions that they have asked so that we can include their concerns as a summary.
Afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti ya Nakuru Bi Alice Abuka anaeleza kuwa hazina hiyo imebuniwa kuimarisha mikakati ya hatua za kinga. Alibainisha kuwa mpango huo unawahimiza wananchi kuweka afya yao kipaumbele.
Can say that the people are happy because with this social health insurance fund, it is showing us that all the people, regardless of their socioeconomic status, they'll be able to access healthcare service delivery at any time, at any one point in time, even if they have the money or not.
Bima mpya ya SHIF inalenga kutoa huduma kama vile bima ya afya ya msingi, bima ya afya ya jamii na pia kusimamia magonjwa sugu na ya dharura. Vilevile bima hiyo itagharamia wagonjwa wanaougua magonjwa sugu kama vile saratani, kisukari, shinikizo la damu na huduma za dharura. Hatua hiyo pia inapania kuboresha utoaji huduma bora kwa wagonjwa katika hospitali za umma nchini.
Nataka kuona practically huyu mtu anaumia, huyu mtu ako hospitali, bills zinahitajika. Now this money that inaenda kutumika tulipeana kama NHIF ama tunaenda kupatiana kwa insurance? Kama NHIF ni kitengo ambayo ilikuwa imewekwa na serikali, insurance inajulikana kama private sector. So kama serikali kunisaidia, what about this insurance ambayo inakaa kama private, itanisaidia kiaje?
Kamati hiyo ya mpito inatarajiwa kuimarisha mikakati mwafaka itakayowezesha kutoka kwa bima ya awali ya NHIF kuelekea kwa bima mpya ya SHIF. Akida Kasim, Runinga ya KU.